Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Njeri, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na kukaribisha tena kwenye kipindi cha siku ya leo tukaendelee kuikuza imani yetu katika Kristo. Na maandiko inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Karibu sana tukaweze kuendelea. Siku ya leo mpendwa, ningependa tuangalie ama tu nikutie moyo ama nikucheer up, nikwambie ya kwamba Bwana amekukumbuka. Usiniulize ni aje, lakini nimekuja kukuambia ya kwamba that God has remembered you. Kuwa na hiyo imani wakati tunaendelea kunena pamoja na wewe, jua tu ya kwamba Bwana amekukumbuka. Let that word be yours. Wewe ambaye ume wait for so long, jinsi ambavyo tulinena katika jinsi ya kuendelea kumngoja Bwana, wewe ambaye umemngoja sana, jua ya kwamba Bwana amekukumbuka na ameshuka kwa wepesi kwa sababu yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma 1 Samuel, ukiangalia chapter 1, tunaangalia jinsi ambavyo Hana alikuwa anahangaika kwa kumngoja Mungu kwa sababu ya kupata mtoto ama kupata watoto, na tunaangalia ya kwamba alilia sana. Na hata nikwambie, kilio huja usiku, lakini asubuhi unapata ya kwamba unaamka na furaha. Unapata ya kwamba in chapter 1 Hana alilia sana machozi, ni kwa sababu ya kile ambacho alikihitaji mbele za Mungu. Kama jinsi ambavyo mpendwa umengojea sana na umelia sana mbele za Mungu, na katika ile hali ya kukata tamaa, katika ile hali ya kuondokea kile ambacho ulikuwa unangojea sana, nimekuja kukuambia ya kwamba finally you have been remembered. Finally umekumbukwa na Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. When God remembers you, wakati Bwana anakukumbuka, anashuka kwa haraka sana na kukutana na haja na mahitaji ya moyo wako. Wakati Bwana anakukumbuka, anashuka na kukomboa ndoa yako. Wakati Bwana anakukumbuka, anashuka na kubadilisha watoto wako. Wakati Bwana anakukumbuka, anashuka na kukua provider katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaangalia katika chapter 1, tuliona Hana alipokuwa analia sana na kukua triggered na Penina, na tunaangalia ya kwamba katika chapter 2 tunaanza na Hana akiwa na furaha. Kwa sababu gani Bwana amemkumbuka? Kwa sababu gani Bwana amemvuta machozi? Hata we siku ya leo utaimba wimbo za kushukuru, utaimba nyimbo za kukumbukwa, utaimba nyimbo za kuonekaniwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba chapter 2 of the book of 1 Samuel, Biblia inasema ya kwamba when Hannah prayed, then Hannah prayed and said, that is after kupata mtoto ambaye alimuomba sana na kumngojea sana. Maandiko inasema ya kwamba my heart rejoices in the Lord, in the Lord my horns are lifted up, ya kwamba moyo wangu umefurahia sana katika Bwana, maana pembe yangu imeinuliwa sana. Maandiko inasema ya kwamba my mouth boast over my enemies. Nimekuja kukuambia ya kwamba wakati Bwana anakukumbuka, adui zako watashindwa wajifiche wapi, ambao wakutakii watashindwa watajificha wapi, maana pembe yako imeinuliwa. Maandiko ikisema pembe imeinuliwa, jua ya kwamba umeonekaniwa, umetukuka, umetukushwa, yani umetukuka, yani unatembea ukionekana nearly with everyone. Tunaambiwa ya kwamba mdomo wangu umejawa majivuno dhidi ya adui zangu, ya kwamba wale maadui walikuwa wanakuchekelea, wale maadui walikuchekelea ukingoja, wakati Bwana amekukumbuka, Bwana anaenda kuzip up their mouth. Watashangaa watajificha wapi. Wakikupata unaelekea west, watageuka na east kutoroka. Kwa sababu gani? The shame ambayo itakuwa imecover up their faces haijawahi onekana kabisa katika maisha yao, maana walijua umemalizika, lakini Bwana akakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. For I delight in your deliverance. Hana anasema ya kwamba maana nafurahia katika ukombozi wako. Wakati Bwana anakukumbuka, utafurahia katika ukombozi ambaye Bwana anaachilia katika maisha yako, ukombozi ambaye Bwana anaachilia katika jamii yako, ukombozi ambaye Bwana anaachilia katika huduma yako, ukombozi ambaye Bwana anaachilia katika destiny yako, katika jina la Yesu Kristo, na utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu zaidi ya jinsi ambavyo ulikuwa unamngoja katika jina la Yesu. Tunaona Hana alikuja katika wimbo wa kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Finally God had remembered him in the name of Jesus Christ, ya kwamba pale mwisho mwisho tu Bwana alimkumbuka. Hata wewe hapa mwisho mwisho, wakati umechoka kabisa, Bwana anakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. You are being remembered, my sister, my brother, you are being remembered by the Lord this day in the name of Jesus Christ. You just believe with me today that Bwana amekukumbuka katika hiyo mipango walikupangia ya kwamba uangamie upotelee. Si Bwana amekukumbuka siku ya leo katika hizo vikao walikaa kuonena kinyume na wewe, kunena kinyume na jamii yako, si Bwana amekukumbuka. Atafunga vinywa vya adui zako, maana amekukumbuka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, when God remembers you, finally utacheka sana. Maana sidhani kama Hana alipokuwa naomba ili ombi, alikuwa amekunjamana sura yake, alikuwa na furaha sana ndani ya moyo wake. Na tunaambiwa ya kwamba baada ya Samueli, Bwana aliweza kumpatia Hana watoto wengine, na maandiko inasema ya kwamba ikarejeza furaha sana katika maisha yake. Nilikuwa ninasema ya kwamba wakati Bwana amekukumbuka, furaha inajaa ndani ya moyo wako. Si umwangalie Sara, hata yeye alikuwa katika hali ya kungojea gojea, lakini wakati ambapo Bwana alimkumbuka, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amekaa wakati Ibrahimu anaongea, anasikiza pale pembeni. Maandiko inasema ya kwamba aliposikia habari ya kupata mtoto ambaye anatoka katika tumbo yake, maandiko inasema ya kwamba Sara akaanza kucheka. Siku ya leo ukikumbukwa na Bwana utacheka badala ya kulia. Mimi I can imagine how long Sarah alikuwa analia. Alilia kwa muda mgani? You know, Sarah akafanya kitu ambaye ifanywi na wanawake wengi siku hizi. Akaambia Ibrahimu, angalia, kwa sababu siwezi kuzalia mtoto kutoka katika tumbo langu, haya mchukue mfanyakazi wetu Hajiri akaweze kukuzalia mtoto. Lakini wacha nikwambie ya kwamba wakati alipeana Hajiri na akazaa Ishmaeli, wakati wale walileta habari kwamba Sara atapata ujauzito, Sara aliamua kufurahia na akapata kicheko katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Finally, when God remembers you, you will laugh katika jina la Yesu Kristo. Kuna msemo huwa inasema ya kwamba he who laugh last ana laugh for so long. Yule ambaye anacheka wa mwisho atacheka kwa muda mrefu. Na kuombea Bwana siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji wangu, ya kwamba kile kicheko ambaye Bwana ataweka ndani yako kwa sababu ya kukumbukwa itaenda katika muda mrefu. Haitakuwa ile baraka inakuja ina vanish like a vapor, itakuja na itadumu katika muda mrefu katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Maana baraka za Mungu hazina majuto katika jina la Yesu Kristo. Position yourself katika area ya kutaka Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. And how will you position yourself when you want God to remember you? You should remain, ama uendelee kuko katika hali ya kumngojea pasipo kusikia watu wanasema nini, pasipo kuvunjwa vunjwa moyo na watu katika jina la Yesu Kristo. Unajua mtu akikosa mtoto, mimi I can imagine ile dhihaka walipitia, lakini baadaye Mungu analeta, kwa sababu ya kuwakumbuka, Mungu analeta furaha katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunapomwangalia hata Ayubu aligonjeka sana, akapoteza kila kitu, but finally when God remembers him, alirejeshewa double portion. Hata wewe siku ya leo ilikuwa wakati wako wa kupoteza, lakini siku ya leo Bwana amekukumbuka, utarejeshewa mali yako zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia mtu kama Zakayo, yule mtoza ushuru, unapata ya kwamba wakati Bwana alimkumbuka, alibadilisha jina yake, akapatia, akachukua mali yake na akasema alifurahia sana. You know, when God remembers you became so much, unakuwa very happy.
Unafurahia sana. Unapata ya kwamba kama ulikuwa mbaya, Bwana akukumbuke. Unaacha kuwa mbaya, unakuwa mzuri zaidi. Ulikuwa mwizi, unaangalia Zakayo alikuwa anachukua chukua mali za watu bure, lakini wakati Bwana alishuka kwake na akaambia Zakayo ya kwamba leo utukufu wa Bwana umerejea katika nyumba yako. Inamaanisha ya kwamba leo Bwana ametembea na amekukumbuka. Unapata ya kwamba kama ulikuwa mbaya, unageuka, unakuwa mzuri katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika weakness ambayo uko nayo, katika weakness ambayo uko nayo katika maisha yako, finally when God remembers you, anakubadilisha ile weak point yako inakuwa your strength, inakuwa strength yako katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Na pale kwa Hana, wakati ambapo alikuwa alireplace. Wacha nikwambie, wakati ambapo umesahaulika unakuwa replaced. Unapata ya kwamba hata kama aliambiwa na Elikana na kupenda zaidi ya kila kitu, lakini ni kana kwamba alisahaulika sababu ya replacement. Lakini wakati Mungu alimkumbuka, aliweza kufurahia tena katika jina la Yesu. Wakati Mungu anakukumbuka, your replacement wanaondolewa. Angalia yule Hajiri ambaye alikuwa amezaa Ishmaeli. Wakati Mungu alimkumbuka Sara kwa sababu ya kungoja, na kwa sababu alimkumbuka, Hajiri akaweza kuondolewa katika fesi yao katika jina la Yesu Kristo. Machozi yako yatakuwa kumbukumbu mbele za Mungu. We ambaye umelia sana, we ambaye umeteswa sana, we ambaye umedharauliwa sana, wakati Mungu anakukumbuka, machozi yako yanakuwa kumbukumbu mbele zako. Anaangalia ile machozi ulilia wakati hauna, na anaifanya na kukumbuka, na anafanya unafurahia tena katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Wakati maskini unakumbukwa, unakuwa tajiri, unapata double portion kama Ayubu katika jina la Yesu Kristo. You can imagine losing everything. Mimi naonanga wengine wanalia wanasema ya kwamba they have been auctioned. Wacha nikwambie wewe ambaye auctioneers wamekuja kwako, wanataka kukubebea mali zako, nakwambia there is God ambaye anakukumbuka siku ya leo na atakurejeshea. Wachana na hiyo, kama wamejiforce kuchukua, wachilia iende, lakini kuna Mungu ambaye atakukumbuka. Kama ni vitu ulikuwa nazo kidogo, atakupatia mingi zaidi ya hiyo katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. We ambaye ni mgonjwa, ukikumbukwa, magonjwa yako yanadisappear katika mwili wako katika jina la Yesu. Napenda kutumia ushuhuda wangu. Mimi Bwana alinikumbuka baada ya kubleed 2 years non-stop. Bwana akanikumbuka, madaktari wakasema niko na fibroids, nastahili kutolewa uzazi wangu, lakini wakati Bwana alinikumbuka, magonjwa yaliondoka katika maisha yangu. In the mighty name of Jesus Christ, may you be remembered by God this day. It doesn't matter the hardship that you are going through. It doesn't matter how much you lack, but when God is remembering you, you will forget every pain that ambayo umepitishiwa katika jina la Yesu Kristo. Simwache Bwana akaweze kuwakumbuka na ukaweze kuamini na mimi siku ya leo ya kwamba umekumbukwa na Bwana. Sio kesho, sio kesho kutwa, bali siku ya leo umekumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Father Lord, thank you for your word that you've been umetukumbuka finally, ya kwamba tumechoka, tumetembea katika uchungu na machozi, lakini siku ya leo you have confirmed to us that you've remembered us, you've remembered our cries. Umekumbuka machozi yetu, unaweka furaha katika mioyo yetu kama Hana na Sara katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutukumbuka in the mighty name of Jesus. Shalom, shalom. God bless you all in the name of Jesus. Amen.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie.